5,000.
Mnaelewana?
Ndio huyu ndiye alinipatia kazi.
Ndiye alikupatia?
Huyu ndiye alinipea, ndio huyu.
Kwa hivyo mnajuana na
Habari zenu?
Oh, mnajuana.
yeye.
Nzuri sana.
Ndio huyu.
Haya.
Kitu gani? Mimi nilitoa kitu gani kwa gari?
Nini unauliza? Ango, ongea kwa sauti.
Kitu gani?
Eh?
Mimi hakuna kitu nilitoa kwa gari. Unaniuliza nilitoa nini kwa gari?
Sasa mimi nakuuliza nini? Si mimi sijakuuliza swali kama hiyo.
Sasa si unaniuliza ati nilitoa nini kwa gari?
Na nikuulize anko.
Tulia, mimi sijakuuliza swali kama hiyo.
Ai.
Anko, nikuulize swali, mbona umemvuruta kando na umempata pale?
Mimi nilikuwa namsalimia.
Mbona umemvuruta ukamleta kando?
Mimi nilikuwa namsalimia. Mimi nilikuwa tu namsalimia.
Mbona usimsalimie hapa?
Daktari Namwanga.
Daktari Namwaga.
Na hii ni kazi ndogo sana kwangu. Hata nashindwa kiboko ameshindwa aje na hii kazi kidogo kama hii.
Asante.
Unaona vile imeshikanishwa hivi?
Kutoanisha ni kumfungua.
Nataka nitoanishe nikate hiyo kamba ya huku na huku.
Ndio.
Nianze kumfungua kwanza.
Okay.
Unaona hizi manyama amefungwa, hii ni magonjwa.
Ehe.
Hii ni magonjwa ambayo alikuwa anawekewa.
Okay.
Tufungue. Shit!
Ndio.
Shit! Mshikilie, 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 mshikilie.
Yeah.
Leo wanangu wanangu wa badi watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unaifanya jinsi mtamu. Unaona kitu ambacho nimelalia ni gari.
Kabisa.
Eh?
Nishaingia yenyewe.
Kando na gari ni it's an Audi, but it's a good car.
Yeah.
It's a very good machine. Me, I thank God for everything. Hata kama wanafikiri Mungu analala kwao, mi naamini everything ambazo nimeweka on a plan, everything will work because daktari amesema ashaniombea na ashanifanyia kila kitu na naamini kabisa kila kitu kitakuwa vizuri na ni kitu ambacho mimi nafurahikia na I don't take it for granted by the way. Bro, unaweza simama hapa, mimi hata sijui unafanya nini hapo. Unasimama simama huko kwa nini?
Bado tu hatujamuamini vile.
Wewe simama hapa. Najua unataka kusichafuke, shauri yako. Ukiona uchafuke ama usimame hapo usilalie gari, shauri yako. It's your decision, bro. Okay, you're not a bad person, but sasa unajua kutumiwa ndio mbaya.
Oh, ni vile sikujua natumika. Oh, mimi nafanya tu vile nimeambiwa tu na huyo jamaa.
Wewe ulitaka tu pesa.
Ni kazi.
Ama ni do.
Wewe ulitaka tu pesa.
By the way.
Unajua mimi najua kila kitu. Si ati mimi sijui, si ati hukufanya nini nini. Wewe kitu ambacho ulikuwa nacho shida nayo ni hiyo pesa.
Ni kweli dere najua ni pesa bado usijali.
Na kwa hivyo hiyo pesa,
Nilikuwa nimeamkia kulikuwa kumekauka ikabidi tu.
Tunakusamehea tu.
kuna mahali imekusaidia?
Hata sijui hata nilifanyia nini. Nilipewa pesa ndio, lakini hata sijui ilienda wapi. Sijui hata sina saa hiyo pesa.
Kwani unakula kula huko? Tunaona bado unafanya maneno, unakula ama nini inaendelea? Kuuza hii kitu ni kali.
Sijui ni kama
Wacha asikie mzuri. Wacha asikie mzuri. Unajua kazi yangu mnaiona nyinyi wenyewe. Mimi sitaki kuongea, wacha kazi yenyewe ijiongelelee,
Daktari.
Ijibonge.
ijibonge.
Wow, so mimi daktari nashukuru kwa kazi yako nzuri.
Yeah.
Na so ulishapigia ngo simu?
Alikuwa nimempigia phone akuje sababu lazima atuelezee kaa anajua hii maneno. Nishampigia.
Hata na nikiangalia kumbe alikuwa hayuko mbali.
Hata ndio huyu. Venye tu ndio huyu anakuja.
Na hii maji ya nini amebeba gari daktari?
Kuhusu angalia tu.
Wacha akuje. Hiyo maji amekuja nayo hiyo sio mbaya. Mimi naiona.
Ndio huyu mwenye alinipatia 5,000.
Oh, so mnaelewana?
Ndio huyu ndiye alinipatia kazi.
Ndiye alikupatia?
Huyu ndiye alinipea, ndio huyu.
Kwa hivyo mnajuana na
Habari zenu?
Oh, mnajuana.
yeye.
Nzuri sana.
Ndio huyu.
Haya.
Kitu gani? Mimi nilitoa kitu gani kwa gari?
Nini unauliza? Ango, ongea kwa sauti.
Kitu gani?
Eh?
Mimi hakuna kitu nilitoa kwa gari. Unaniuliza nilitoa nini kwa gari?
Sasa mimi nakuuliza nini? Si mimi sijakuuliza swali kama hiyo.
Sasa si unaniuliza ati nilitoa nini kwa gari?
Na nikuulize anko.
Tulia, mimi sijakuuliza swali kama hiyo.
Ai.
Anko, nikuulize swali, mbona umemvuruta kando na umempata pale?
Mimi nilikuwa namsalimia.
Mbona umemvuruta ukamleta kando?
Mimi nilikuwa namsalimia. Mimi nilikuwa tu namsalimia.
Mbona usimsalimie hapa?
Si ungemsalimia mahali tulikuwa sisi wote tumesimama. Nini umemuita kando huja pale?
Anakuuliza nini?
Ananiuliza ati nini nilitoa kwa gari. Mimi hakuna kitu nilitoa kwa gari.
Daktari.
Kwa mzee, kuna kitu ulikuwa umeweka kwa gari?
Ngoja jibu swali la daktari mzee.
Huyu akiwa dereva ya huyu ni dereva wangu pia.
Ni nini ulikuwa umeweka kwa gari? Hiyo kitu namuuliza ni nini? Mimi usijaribu kunidanganya.
Mimi nimesema sijamuuliza swali kama hiyo.
Sasa unaona ni kama mimi sina masikio ya kusikia kitu ambayo umemuuliza.
Si daktari yuko hapa.
Mimi sijamuuliza swali kama hiyo.
Ama uzime macho tena.
Ai, ananiuliza nini nimetoa kwa gari.
Msijaribu kufanya kitu kama hiyo.
Daktari, mbona anauliza hilo swali?
Sasa ukiendelea kudanganya tena utaadhibiwa tena. Mimi sitaki kukuadhibu.
Mimi siwadanganyi. Mimi siwadanganyi.
Sema ukweli, ni nini umemuuliza?
Ni vitu zetu tu nilikuwa namuuliza.
Vitu gani?
Na mbona umemuweka kando na sisi?
Hiyo. Unajua kuna vitu zingine.
Mimi hakuna kitu nilikuwa nitoe kwa gari.
Kuna hiyo.
Mimi si nilifanya kazi tu yenye ulinipatia.
Mimi sijakuuliza kazi gani tena?
Yenye ulinipea, yenye ulinipatia 5,000. So uliniambia nipeleke gari sijui nikaitupe wapi. Nikaitupe huko huko msituni huko.
Sasa mambo ya kutoa kitu kwa gari mimi hiyo sijui. Mimi sijui nini hiyo nilifaa kutoa kwa gari.
Mimi hata hii gari ungeipeleka Congo Forest, hata ungeipeleka wapi,
Hakuna shida.
Unachoma.
mimi ningeivuta tu
Sikiza, sikiza maneno ya
Ah, mimi nasema ukweli.
nikaileta.
dokta.
Hai daktari.
Dr. Namwaga.
Hakuna mahali ungeweza kuificha ukose kuipata.
Dr. Namwaga mwenyewe. Hadi kama ingekuwa Kongo, utajua ujui goja. Wacha hivyo sasa, ulikuwa unaona mambo ni simple. Sasa utajua daktari mwelezee hata kama ingeenda Mozambique.
Mimi
Tungekujia kuzo hata Mozambique.
Okay. Sasa enyewe nakubali ilifanyika na nilishaomba msamaha na nachukua hii fursa niwaombe msamaha tena, especially my immediate family.
Unajua. Mbona anko yote?
Na
Tuambie tu ukweli. Wewe ni anko yetu, si tuliachiwa wewe.
Songa kidogo hiyo gari ipite daktari.
kwanza wewe ni mtu wa kanisa, mbona unafanya mambo kama haya?
Ni tuambie tu. Yes.
mimi ni mzee wa kanisa, sikatai.
Songa kidogo daktari.
Lakini hata bibi yako
Songa kidogo. Ah, hakuna shida. Tuko salama kabisa. Eh.
Mbona unafanya mambo kama hii na wewe ni mtu ya kanisa?
Mimi sikatai, mimi ni mzee wa kanisa.
ndio.
Na
Unatumia kijana mwenyewe, kijana ambaye angekuwa anafanya kazi zake mzuri, hata angekuwa hapa sahi, angekuwa mahali anajituma kutengeneza taifa, unamtumia na shilingi 5,000.
Kabisa, kabisa.
Na hiyo shilingi 5,000 unajua mwenyewe kitu ulifanyia hiyo shilingi hata haikumsaidia. Ama kijana ilikusaidia mahali popote.
Na mimi haikunisaidia, hata sijui ilienda aje, hata sijui iko wapi, hata sijui iliisha aje. Mimi tu nilifanya tu kile aliniambia tu. Na ni hivyo, na nikapewa 5,000 yangu nikaenda.
Ango. Yaani unaona, do you deserve me calling you uncle? Anakuuliza tu kwa kamera tu. Do you deserve my respect?
yes, I do. Because as I said, by virtue of you being my brother's son, you are my son.
Ah, uncle, acha kunishika shika. No, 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 acha kunishika. Unaweza nieleza kama hujanishika tafadhali?
Sawa.
Anko mtu akikuangalia hivi.
Yes, sawa. So, you are still my blood.
Mbona ananishika shika sasa?
Unasema ni damu yako na bado umefunga pesa yake, bado umefunga gari, bado yani unataka kumharibia tu maisha yake kabisa. Ulikuwa
Kijana, mi sikushiki.
Usinishike uncle tafadhali. You will explain, it's better you explain without holding me, please.
Okay.
Eh.
I'm not holding you. So, mimi nafikiri hii mambo nilisha confess. Na mi naomba iishie tu hapa.
Na hata vile
Haiwezi ishia hapa.
Hii kitu hapana.
unaona
There's no way itaishia hapa.
Because
Hapana.
Huh?
cha muhimu,
Vile unaona Anko nani alikuonyesha hii job?
okay.
Tuambie tu nani alikuonyesha hii kazi ama ni wife? Hii kitu tunashinda tukiangalia.
huyu, wacha niwaambie, huyu ndiye alikuwa amesimamia hii mambo yote akishirikiana na bibi yake.
Exactly.
Unaona?
Ndio hiyo.
Lakini
Yeye ndiye anajua kila kitu ambayo inafanyika hapa.
hii
Ile kitu ambayo imefanyika, hiyo kufunga pesa, hiyo kuweka gari hapa, kupea huyu kijana, yeye
Ndiye mastermind.
He's the mastermind.
ndiye alikuwa nyuma ya kila kitu. Sasa mzee, usijaribu kudanganya, sababu mimi najua.
Akafunza bibi yake kazi.
Yeye ndiye amefunza bibi yake kazi na wanashirikiana, si hata kumfunza, wanashirikiana na yeye.
Oh, na mke wake. So kuzo so story yote ilitoka kwa anko, naye anko akafunza mke wake sasa tukue hivi. Lakini leo umeshikwa.
no, it's the other way round.
Umeshikwa.
It's the other way round.
Waacha kusema the other way round. Si daktari amesema na ako hapa.
It's the other way round.
Haituhusu ango, haituhusu.
My wife is the orchestrator
Ango.
Hakuna.
wa hii mambo yote.
Haya, let me show you something.
Yeye ndiye alishikwa na wivu.
We kuzo. Mimi nataka tujitoe kwa hii maneno.
Unaona?
Ah, wacha niwaonyeshe vile. Kwanza acha nikushow kitu. Unasema una nguvu kabisa, si ndio? Una nguvu kuliko daktari Namwaga, uko na nguvu kuliko nguvu za Mungu. We, ango, tuheshimiane.
Wacha tuone.
Nguvu.
Let me show you kama pia Mwenyezi Mungu anafanya kazi hapa. Nani ako na ufunguo hii gari nionyeshe vile inaenda? Nani ako na ufunguo? Daktari, wewe ndio uko na ufunguo?
Kwani wametunini tena maneno?
Funguo tena umefika ukachukua ufunguo tena?
Ah, si mimi, si mimi.
Si wewe aje.
Si wewe aje? Eh?
Leta ufunguo daktari.
Leta funguo.
Sasa hebu niulize.
Leta funguo.
Hii funguo imefika aje kwa mfuko wangu?
Haya,
Leta ufunguo mzee.
Leta funguo.
ndio hiyo maneno.
Sawa, wacheni tu niwapatie.
Pia tena.
Eh?
Kumbe unajua
Leta funguo. Wewe mzee.
Let me show you wewe. Let me show you how.
Unajua huyu kijana ako na hasira, ni ile tu mimi
hata funguo alikuwa amekaa nazo bado.
Ango, I want to show you that the car is working swiftly.
Alikuwa
Okay.
exactly.
Let me speak in English.
ile mambo yako ulikuwa umeweka ilishindwa yote.
Exactly. Hata wacha nikae hapa hivi.
Ango, Kuzo, ingia the other side nikudrive kidogo.
Tulianzia safari pamoja. Anko ndio hiyo maneno.
Unaona
Kile ulikuwa umepanga, mipango imepanguliwa.
Eh. Au sio?
ile kitu ile, unaona ile kitu tumetoa hapa kwa gari.
Kabisa, mipango imepanguliwa.
Eh.
Twende zetu.
Alikuwa ameiweka hapa ile tu, ukiingia kwa hii gari hata isiwake isifanye kitu chochote, na ungekuwa mgonjwa kabisa hata na usijulikane iko wapi.
Na isijulikane iko wapi kabisa.
Yani hiyo vitu ilikuwa imewekwa hapa. Na nataka uone akiingia kwa gari.
Kuzo, ingia hapo nionyeshe. Ango, we, ango, stop touching my car. What's wrong with you, ango?
Nataka uone akiingia kwa gari ikienda.
Eh.
Hakuna, twende zetu.
I want to show you, Kuzo.
Yes.
Unajua?
Wachana, wacha ngoja.
Kijana,
Aya, bado anasukumana ujamaa.
Ango ni nini shida? Ango, what's wrong
Ai.
you know, I'm a human being.
with you, ango? Ah, you are a human being.
Ngoja.
Even me, I'm a human being. Ah, unaona Kuzo?
Unataka kuniambia bado anatusukuma?
Unajua I'm very sure amini maneno.
Yeah. By the way, hata siamini ati story imeitia hapa hivi.
Lakini daktari naye ametusaidia sana by the way.
Na mwaga ako sawa, lakini amefight vita. Unaona tangu tuanzie ile siku. Huyu jamaa amekuwa.
Hata nimwangalie kwa hapa Rea Mira. Unaona vile anagombana gombana huko?
Sasa unajua watabaki pale wakiblame nani? Daktari ati hivi hivi hivi. Lakini anko, ai, amenishangaza hata
Nataka ni waone vile hii gari inakaa vizuri. You know, I want to show them pia Mwenyezi Mungu halali.
iko. Yeah.
Kwenye maisha usiwahi mfanyia mtu kitu kibaya.
By the way, fanya hivi kuzu, zunguka tupitie mahali yako.
Of course.
Alafu weke zile malights.
Ay, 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 ay.
Ai, imekuwa ni stress.
Kuzo, lakini unakuanga funny Kuzo. But you are a good person by the way.
Nakwambia stress.
Kuzo, Mungu akubless.
Amen. Imekuwa ni safari.
I'll be supporting you in every aspect.
Alafu unajua yule jamaa alikuwa amenipigia pale tu unaishi. Hey, walikuwa wamecall bwana.
Walikuwa wamepiga tena?
Hey, wamepiga simu juu waliona si waliona nini kwa ile kitu kwa YouTube juu niliwaambia venye kunaendelea.
Oh, na mbona hujaniambia? Oh.
Kaniuliza sasa mmefaulu, mshapata mtu. Si unaona leo nitawaambia kila kitu iko sawa hata gari.
Ni vizuri. Lakini by the way, I'm really happy.
Ona venye alikuwa anaongea. Aki unaweza fikiria ni mtu wa church. Si ndio? Ona venye anarusha mikono pale kwa ule jamaa.
Wacha niharakishe nisikie wanaongea nini.
Alafu weke zile malights.
Acha niweke lights by the way, niwapigie mataa.
Eka malights.
Acha nikushow.
Wacha nifungue hii. Wacha nifungue hii.
Acha nifungue hapa juu pia ni wa.
Kabisa.
Ona.
Ndio. Ndio. Mambo iko hivyo anko.
Iko musuri alo ango ango.
Anko, anko.
Anacheza hapa, anacheza kwa mimi motao ni anafikiri yeye ndio kusema ita. Uchawi na uganga wote umeshindwa katika jina la Yesu.
Nina amina.
Sasa ango, umeona vile gari inatambaa msuri?
Mambo iko hivyo. Kabisa.
Inatembea kama crocodile, inatembea kama samaki, mochini mochini. Hizo ni nguvu za
Mzee
Sasa
Mungu.
wewe ni mtu wa roho mbaya.
Tengeneza sura sasa bwana.
Anakasirika nini?
Tengeneza sura anko, ndio hiyo mzigo.
Anakasirika nini?
Mimi
Ndio hiyo gari hapa. Ona vile ni kali.
Tengeneza sura bwana anko.
kijana, vijana, unajua mimi nishawaomba msamaha na
Ni kweli
Daktari, hebu tuende.
nimesema vile
hatukatai.
Daktari.
nimesema kila mtu.
We acha achiombe msamaha kwa leo.
Wewe
Kijana, ngoja kidogo.
Sawa, utanipigia simu niombe msamaha kwa simu. Tafadhali.
Hapana, nataka tumalize hii mambo
mpigie,
Mimi hata sikuwa naona story ingine na anko sasa.
hapa saa hizi tu. Here, I would like us to finish this.
wacha kumshika kwanza, wachana na yeye kwanza.
Hizo vitu zote ambazo umefanya lazima tushughulikie, tujue vile tunafanya. For now, hebu niache kabisa.
Yes.
Ungekuwa mtu mzuri. Ango, daktari, tuingie.
Twende zetu.
Bro, bye.
Daktari, ingia hapo twende.
Daktari, ingia hapa nyuma tuende. Ndio wajue hii town si yao.
Acha abaki na driver wake wakiongea zao. Si alikuwa amempea job. Acha abaki na yeye.
Na mgombanisha ama namwambia nini?
Anamgombanisha.
Acha wadili wenyewe kwa wenyewe. Daktari,
Unaona sasa?
Yes, unasikia sasa namna gani?
asante sana kwa kazi yako. Nimesikia musuri, ona vile gari inatembea?
Umeenda gari unaona vile bado iko imesimama vizuri?
Iko vizuri sana.
Sasa uzidi tu kujiweka kwa maombi, mimi nitakuombea na bado pia uzidi kujiombea na nitazidi kuwekea kinga bado.
Daktari kabisa haki wewe. Ka.
Wow, nashukuru. Naamini kabisa kinga umeniwekea ni nzuri na naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Kabisa.
Wanagombana bado ama wanapiga deal nyingine different?
Unajua sasa lazima agombanishe driver. Juu amemset.
Haya, cameraman, ingia tuende.
Hana option.
Mazee, nimeshukuru sana. Daktari, Mungu akubariki na azidi kusaidia kila mtu ambaye anahitaji msaada wako. Cause hiyo ndio kitu ambacho kimekuleta duniani. Si kweli?
Mimi kile kitu ambayo imeniweka duniani ni kusaidia watu. Unajua kila mtu ako na ile kipawa ama gift ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu ya kuweza kusaidia. Mimi yangu ni ya kusaidia wale watu ambao wako na shida tofauti tofauti, shida kama ile ambayo ulikuwa nayo.
Wow, nashukuru. So daktari, naamini kabisa kuna watu wengi wana shida lakini wengine wanaogopa kusema. But it's fine. Usiogope. Kwenye maisha hufai kuogopa kwa in any way. For now what I'll say is bye bye. Till next time.
Good.